Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, inafaa mfungaji kupiga mswaki mchana wa Ramadhani?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka kabisa mfungaji anaruhusiwa kupiga mswaki wakati wowote ule pindi anapokuwa ndani ya funga, kwa hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza ni hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 887. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laula an ashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah, wa fi riwayatin la amartuhum bisiwaki maa kulli salah. Mtume wetu anasema lau ningelikuwa sichelei kuwapa tabu, kuwapa shida, kuwapa mashaka ummati wangu, basi ningeliwaamrisha kupiga mswaki katika kila wakati wa sala. Subhanallah. Hadithi hii wanawachuoni wanasema ni am, wakati wowote ndani ya Ramadhan au nje ya Ramadhan. Tukija katika hadithi ya pili aliyoipokea al-Imamu An-Nasai katika Sahihu Sunani An-Nasai, hadithi nambari 5, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema as-siwaku matharatun lilfami mardatun lirabbi. Mswaki jama, kwanza kabisa hutaharisha kinywa wakati wowote ule, lakini pia ni kitu chenye kuridhiwa na chenye kupendwa na Allah jalla fi'ulah. Wanawachuoni waliosema kupiga mswaki mwisho ni mchana baada ya jua kupinduka ni makruh, kauli wanayoitumia ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyosema la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil miski. Maana yake nini? Maana yake harufu mbaya inayomtoka mfungaji kutoka kinywani mwake mbele ya Allah, harufu hiyo ni bora zaidi kuliko hata harufu ya mafuta ya miski. Wakasema ukipiga mswaki utakuwa umeipoteza ile harufu mbaya ambayo Allah anaipenda na amesema ya kuwa ni bora kuliko hata mafuta ya miski. Na amesema mtume wake harufu hiyo ni bora kuliko hata mafuta ya miski. Wanawachuoni wa kauli ya kwanza wanaosema unaweza kupiga mswaki wakati wowote, wamesema hadithi hii haijakataza kupiga mswaki, na mkae mkifahamu ya kuwa mfungaji hata akipiga mswaki vipi harufu ile haitotoweka. Kwa nini? Harufu ile haiko kinywani bali ipo tumboni, na ndio maana mfungaji akifuturu tu tayari harufu inampotea. Kiufupi, masala yana khilafu, kauli yenye nguvu unaweza kupiga mswaki wakati wowote ule. Sasa namalizia kwa dawa, kupiga mswaki kwa dawa. Wengi katika wanawachuoni wanasema hizi dawa tuwe makini nazo, na kama inabidi uweke kidogo sana, kiduchu sana, ili usije kuja kumeza, na ukimeza funga yako imeharibika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.